Kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wa wanyonge. Namba 1, nataka nizungumzie mambo ya uchaguzi ya mwaka 2027. Na hii nataka nikuambie wamama, tafadhali wamama na vijana. Kama kuna watu wanahangaika hii ulimwengu ya taifa la Kenya ni wamama na vijana. Utapata wamama wamepanga line kwa mambo ya bursary form. Hawajajui kama watapewa, bado wamepanga line usiku. Wanalala nje kama lori wakingoja form ya bursary. Wamama, wakati imefikia nyinyi pia mtafute mama mwenzenu mchague. Uchaguzi 2027 lazima tukuwe na balancing. Tunataka mwanaume president, tunataka mama deputy wake. Tumejipanga ya kwamba wamama ndio wako na kura mingi. My friend, mama kama imekusupport wewe automatically unachaguliwa. Na mama kama atakwambia anakupea saa 8, saa 8 wewe utapata huyo mama. Mama kama amekwambia saa 5, saa 5 utampata huo mama. Kama kuna watu ambayo wako na uaminifu kupiga kura na wako na kura, ni wamama wa taifa la Kenya ndio wanasumbuka na wao ndio wanachagua viongozi. Na nataka niambie wamama, wakati imewadia uchaguzi ya taifa la Kenya, wakati tunachagua president kama mwanaume lazima naibu yake akuwe mumama. Na kama tunachagua mumama president, mubaba lazima kuwe nyuma yake. Hii tabia ya watu wanakaa kona fulani, agenda ya wanawake haitaki kusukumwa. Katiba letu hatujatimiza gender jinsi inatakikana. Ndio maana nasema ya kwamba it is high time wamama watafute haki yao, na si kiti ya governor peke yao. Tunataka wamama wakuwe deputy president hii Kenya letu 2027. Na tunataka wamama wakuwe deputy president 2027. Wamama wako na numbers, wamama wako na kura, wamama ndio wanasomesha watoto, wamama ndio wanajua shida ya familia, wamama ndio wanateseka, wamama ndio wanalala njaa. Tunasema lazima mama 2027 akuwe deputy president na sio mama mwingine, ni Muthoni Wamuchomba. Na sababu yake ya kwamba enda Githunguri constituency do confirm, kisha uende mahali pengine uconfirm mahali amechaguliwa. Huwezi kuambia na Muthoni Wamuchomba na huyu mama anapiga kelele kwa parliament, huyu sijui mile gesa gesa. Wale ni watu wa PR ya governor ya wa chama. Huwezi enda Githunguri constituency uende Mbita mahali Millie anatoka, kisha toka hapo enda Rangwe mahali huu pia huyu mama pia anatoka Lilian Gogo. Huwezi compare usiku na mchana. Enda Kabondo Kasipul hivyo bara, huwezi compare na mahali ambayo Muthoni Wamuchomba anaongoza Githunguri constituency. Ni is a one time MP Muthoni Wamuchomba. We need some people ambao ana focus na maisha wa mama. My friend, Kenya letu kama kuna viongozi wanachapa kazi kwa wamama ni wamama wawili. Women Rep Mombasa Mama Samsung na Muthoni Wamuchomba mbunge wa Githunguri. Hao wamama wana value wamama wenzao. Ndio maana nasema kwamba 2027 lazima Muthoni Wamuchomba kuwe kwa ballot kama deputy president. Na viongozi ambao tunataka kupigania ili tulete taifa la Kenya kuwa na agenda. Tuache kufuata watu, girlfriend ya party leader anakupea uchague. Unachagua girlfriend yenye hafanyi kazi. Muthoni Wamuchomba sio girlfriend wa cheo ya mwanasiasa wowote. Muthoni Wamuchomba ndio mama wa kwanza kupinga party leader wake kama party leader anadhulumu wananchi. Financial Bill 2023, Muthoni Wamuchomba alisimama kidete akitetea Mkenya mdogo wakati Ruto anarundika ushuru kwa bidhaa ya mama. Muthoni akasema kwamba hawezi kubali, hata kama wewe ndio unanipinga kiasi gani, nitasimama na wananchi. Na hakika Muthoni Wamuchomba ameonyesha ujasiri ya kupigania haki ya Mkenya, haki ya mnyonge. Ndio maana tunasema kwamba 2027 tunataka kijana akuwe mbele kama president, nyuma yake wamama wa Kenya msimame nyuma ya mama mwenzenu Muthoni Wamuchomba. Mwache kusupport wa mama ati mtu anakupea. Support mama na sababu. Kama hapa Nairobi tulipewa girlfriend ya chama mpasarifu. Wamama wanahangaika. Lakini ukiangalia kazi ya mama Muthoni Wamuchomba Githunguri constituency, my friend, ameshinda wanaume wengi. Ameshinda hata William Ruto wakati alikuwa na mbunge. Ameshinda mbali. Hata saa hii huwezi linganisha kazi ya Muthoni Wamuchomba na kazi ya William Ruto, huwezi my friend. Ule ni simba jike. Ule ni mama ambaye anajua. Anajua kwa nini alichaguliwa.
Na anajua kwa sababu kwa nini yeye ni kiongozi. Si ni girlfriend ya chama, si ni girlfriend ya party leader. Ndio maana nasema wamama 2027 tuchague mumama deputy, na mumama ni mmoja ambaye anapigania wamama wenzake, Muthoni wa Muchomba. Jambo langu ya mwisho, nataka niambie jamii wa Luhya, mumefanyishwa maandamano na ule jamaa ya maandamano, akiingia serikali anasahau Waluhya. 2027 lazima msimame kwa nyumba yenu, mukafanywa kipindi ya 30%. Mudavadi ndiye ananona nayo, Wetangula ndiye ananona nayo, lakini Muluya kamili, kazi ya Muluya ni kubeba 9 by 9 by 9 mawe ya kujenga. Kazi ya Muluya ni kubeba rungu kwa gate. Kazi ya Muluya ati kama mtu anataka msaidizi ya nyumba ati anaenda Western kutafuta msichana ya Muluya, msichana ambaye Mungu amembariki na Sikwembe. My friend, kazi yao ati ni kufanya kazi ya nyumba. My friend, nataka niambie Waluhya 2027 mkombozi mtetezi ya munyonge, rais wa sita, Mheshimiwa George Natembeya. Kama we ni Muluya unapinga Natembeya, akili yako iko na shida mahali. Uko na shida kwa akili yako. Kama uko na shida mahali popote unapinga Natembeya, uko na shida kwa sababu umewekwa jinga ya chama ya kina Wetangula. My friend, Luhya wako na numbers. Muluya kuna kura. Muluya ni wingi, lakini Muluya huyu anatumika kwa manufaa ya watu mchache kutoka nje, si Muluya. Ule jamaa ya maandamano kwani ni Muluya? Ni Muluya mgani? Hao wengine ukijaribu kuwapanga ni Waluhya, wako na damu ya Rift Valley. Then wewe unapangwa na mtu yenye si Muluya. Baba ya Waluhya ni baba mmoja, Natembeya. Waluhya wamekuwa watiwa muda mrefu. My friend, Muluya baba yenu ni mmoja, ni Mheshimiwa George Natembeya ndiye mtetezi, rais wa sita. Na wakati tunachagua Muluya kama president, tunaweka nyuma yake Muthoni wa Muchomba. My friend, tuko tumejipanga, tupande Ruto kwa debe. Tunashinda Ruto na milioni 10. Yeye kuna milioni 2 ya Rift Valley peke yake. Mungu awabariki.
Wacha nimalizie haraka haraka. Mimi nitamaliza haraka haraka please, naomba. Nani yako imeshika? Yako iko sawa? Haya. Mimi
Sasa hii simu ya M-Kopa itashika nini?
uko sawa?
Haya, iko sawa.
Haya, mimi naitwa Engineer Kevin. Unajua mimi nataka niseme hivi. Mimi ndio ule mfuasi wa serikali. Unajua watu siku hizi naona siku hizi kutoka serikali wengi sana ni mzuri zaidi. Because saa hii watu wamejua uzuri ya serikali. Kitambo watu walikuwa wanapiga William Samoei Ruto bure na Raila Amolo Odinga. Saa hii tumejua uzuri wa serikali na utamu wa serikali.